Captain wa timu ya Polisi Iringa. Changamoto zinazolikumba soka la Iringa ni kwamba wanakosa sapoti kwa wananchi, lakini pia waamuzi wanakuwa wako fair sana, wanaweka priorities kwa timu fulani fulani ambazo wanakuwa wanataka kuzibeba, lakini mwisho wa siku hata zinapokuwa zimefanikiwa kwa hapa ndani, wanapotoka nje wanakosa kabisa sapoti. Sasa sapoti ambayo labda tungeweza kuifanikisha vizuri ni kuziunga kwanza timu zile ambazo tayari zina uwezo wa kujiendesha. Kwa mfano timu za taasisi zipo, lakini ndizo zinazohujumiwa. Kwa mfano timu ya Polisi Iringa yenyewe ni moja ya timu wanaozihujumu. Na mchakato mzima wa mwaka jana ligi ya mkoa, si tuligomewa kushiriki mashindano yao, tukaambiwa tucheze ligi ya wilaya na tutacheza ligi ya wilaya mwaka huu. Lakini lili moja moja ni kwamba kweli walionyesha mpira na fitina pia walifanyiwa za kuhujumiwa, lakini kilichowapandisha kuwafikisha pale ni uwezo. Ila sasa tunawaomba wananchi wa mkoa wa Iringa kwa ujumla washirikiane kwa pamoja kuisaidia ile timu iweze kufanya vizuri kule kwenye kituo chao, kwa sababu kinachokosekana kule ni support, lakini wachezaji hawana shida, isipokuwa shida zinazowakumba wao ni mazingira waliofikia.
Ni hali ikoje?
Hakuna tofauti kubwa kwa uzoefu. Kwanza mimi nadhani ni kutokana tu na msingi mzima wa uongozi wa mpira kwa hapa Iringa. Hauko tayari kusapoti timu hata ambazo zinaibuka, hata kama hizo timu zijaingia kwenye usajili wowote, lakini kinachotakiwa kukiangalia ni kwamba Iringa kuna watoto wanacheza mpira wengi tu. Kwa mfano sisi timu ya Polisi Iringa hatumbagui mtu mwenye uwezo wa kucheza, tunampa nafasi ya kucheza mpira na tunaendelea kualika wachezaji wanaotaka kucheza waje. Sisi tuko pale kwa ajili ya kuinua vipaji vya wachezaji na kuwasapoti ili waonekane hata kama hawatakaa pale kwa muda mrefu. Sasa kitu kinachotokea kwa timu zingine ni kwamba watu wametengeneza kikundi fulani ambacho kiko tayari kwa wachezaji wa eneo lile lile. Hiyo ndio shida kubwa inawakumba wachezaji wengi, hata wengine wanashindwa kuonekana. Lakini kwa mfano ukienda nje ya mji kama Pawaga, kuna wachezaji wazuri tu na tumewahi kwenda kucheza mechi nje nyingi tu. Kwa hiyo hapa mjini shida iliyopo ipo kwa uongozi wenyewe.
Kifanyike.
Kinachotakiwa kufanyika ni wao kujirekebisha, wasikalili timu za kuzibeba, wawape nafasi timu zingine zenye uwezo zionyeshe uwezo. Hapo ndipo tutaweza kunyanyua soka la Iringa. Na soka lolote ni fitina, na kama wanafanya fitina kwa hizo timu, basi wawe tayari kufanya fitina hata huko nje, kwa sababu huko nje wanakwenda ugenini, timu zetu za hapa pia zinakutana na fitina. Fitina mojawapo ambayo imewahi kutukumba ni mashindano ya mwaka juzi tukiwa tunacheza ligi ya mkoa. Ligi ya mkoa kulikuwa kuna timu mbili za Mafinga, lakini sisi tulipangwa kwenda kucheza mechi zote mbili za nje, yani ugenini. Lakini sababu kubwa walioitumia wao ni kwamba sisi tuna uwezo wa kusafiri. Sasa je, kama wanafahamu sisi tuna uwezo wa kusafiri, kwa nini pia wasitupe fursa ya kuchezesha mpira kwa fair ili tufike kule juu wanakotaka? Kwa sababu lengo ni kuwa na timu nyingi za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa mfano changamoto tulionao sasa hivi, tuna timu ya Lipuli imeingia ligi kuu. Hapa chini kuna timu ya daraja la kwanza, si hatuna? Tuna timu moja ya daraja la pili Wanderers, wanafanya nini? Waangalie, si wamecheza mashindano, lakini wanachokosa ni nini? Ni support na ile kubeba tu, kwamba mtu anategemea afanye vizuri mechi za nyumbani. Haya, angalia Lipuli wenyewe wamepanda ligi daraja la kwanza na ni ligi kuu sasa hivi. Usajili wao unaendaje? Tayari uongozi wenyewe hapa, uongozi ndani ya klabu, uongozi nje ya klabu wameanza kugombana wenyewe badala ya kuitengeneza timu. Sasa hivi timu inafanya usajili Dar es Salaam. Unawapaje fursa watoto wa ndani hapa kucheza mpira? Kama unaenda kufanya usajili Dar es Salaam, ina maana hapa hamna wachezaji wanaweza kucheza? Mbona kuna watu kama akina Ahmed Babu wametoka Mtwivila Sita wamecheza mwaka jana ligi hiyo daraja la kwanza na wameonyesha mchango mkubwa kwa timu ya ligi. Kwa mimi nacho encourage ni kwamba wajipange kwa ndani hapa. Kama hii timu ni ya wazawa, wawape fursa wazawa kuchangia mawazo yao. Hapo ndipo watakapoweza kufanikiwa. Watu watachangia mawazo, watachangia maarifa juu ya mpira na watakuwa na ule upendo na timu yao, kwa sababu timu inapokuwa ni ya nyumbani alafu unaenda kufanya usajili Dar es Salaam, hujaisaidia timu.